Chumvi.
Bana, hivi mambo?
Salama.
Ah, vipi hali?
Kheri.
Safi bwana.
Kidogo tu tupate maoni yako kuelekea mchezo wa pili.
Mahojiano jamani, mahojiano Yanga bingwa.
Yaani Maulidi unasema?
Yanga bingwa. Yanga inaenda kuchukua ubingwa.
Stop. Inaenda kuchukua ubingwa, unasema inaenda kuchukua ubingwa, tayari ilishapoteza kwenye uwanja wa nyumbani na mnaenda kule.
Mpira uko hivyo mzee wangu. Mpira, mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaweza ukapoteza hapa ukaenda ukashinda. Mechi ya Yanga na Club Africain, hakuna mtu aloamini kama Young Africans ataenda kubadilisha matokeo. Yanga akaenda akamfunga kule Tunisia. Huu ni mchezo wa fainali, ni tofauti. Approach yake ni tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga anakwenda kuchukua ndoo. Mechi atacheza bila tension, atacheza sasa wale wenyeji pale ndio watachanganyikiwa kwa sababu watafunguka, na wakifunguka unafahamu Young Africans wanao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga. Ni kazi sasa ya mwalimu kubadili kikosi chake, mwalimu kile kikosi ambacho kilimaliza hapa nadhani ndio kingeanza, kina Bernard Morrison, kina Sure Boy wale waingie. Kwa hiyo mwalimu abadili, yani ajue kwamba anaenda kucheza away, acheze kwa kujilinda, asiruhusu goli, lakini acheze pia na washambuliaji zaidi kama ni wawili au watatu ili kupata magoli. Kwa hiyo mimi naamini akicheza kwa falsafa hiyo, Yanga anaenda kuandika historia kubwa barani Afrika. Mimi naenda, yani mpaka nimeamua niende, basi nimeona kabisa kwamba hakuna linaloshindikana, kuna kitu na naiona Yanga mbali.
Mlima wa magoli mawili pengine kwa klabu ya soka ya Young Africans pengine labda inaweza ikaleta changamoto.
Of course ni changamoto, lakini kwa sababu tayari Yanga wana mtaalamu wa kusoma mechi, na hiyo ndio itawasaidia kwa sababu wameshaisoma, wameshakaa, wameiangalia tena ile mechi, wameangalia walipokosea, na lazima tuwe wa kweli kusema kweli, ile mechi ilichezwa mazingira ya uwanja siku ile hayakuwa rafiki. Ulikuwa unaona wachezaji wanaanguka, ulikuwa mnaona vile. Kwa hiyo mimi naamini hii ni mechi ambayo inaenda kuchezwa ikiwa wazi kabisa na tunashuhudia matokeo ya kushangaza. Young Africans naiona wanachukua ndoo.
Neno lako moja kwa Watanzania unataka kusema.
Watanzania muendelee kuiombea dua Young Africans. Kwanza kwa hatua waliofikia fainali, ni hatua kubwa, ni hatua ya kihistoria, ni hatua ambayo kila mmoja anapaswa kujivunia. Timu zetu zilikuwa zinatolewa robo fainali, tumekwenda sana, yani robo, yani tumepambana makundi pale tumetupwa nje kwa miaka hii yote ya karibuni. Simba tumekuwa tukimsifu anafanya vizuri Afrika, lakini anaishia robo fainali. Tunataka sasa timu zetu zitoke pale, ndio hii hapa Young Africans wamekwenda nusu wakaingia fainali. Simba tunataka na wao msimu ujao wa michuano ya kimataifa wafanye hiki walichokifanya Yanga. Na Young Africans wanarudi michuano ya kimataifa tena, wanaanzia klabu bingwa. Kwa hiyo naamini uzoefu waliopata katika michuano hii ya kombe la shirikisho waende sasa wakautumie michuano ya klabu bingwa. Hatutaki kuiona timu inatoka robo au hatua ya makundi, iende ikafe nusu, ikafe fainali. Sasa hivi ni wakati wa kuona kuonyesha kwamba ligi yetu imekuwa ni ligi bora kwa timu zetu kufanya vizuri michuano ya vilabu barani Afrika, na ni michuano ambayo ina utajiri mkubwa wa pesa. Vilabu hivi vimekuwa vikilalamika vinaendeshwa kwa hasara. Kwa kupitia michuano kama hii ndio ukombozi unaenda kupatikana, mihela wanayoipata. Umejua Simba wamepata ngapi baada ya kufika hatua ya robo finali? Karibu B2. Umejua Yanga wanaenda kuzoa ngapi kwa kufika hii finali? Sasa kwa hiyo hii manake kusema sio hasara, kama ni biashara manake umeenda kutengeneza na faida. Kwa hiyo timu zetu ziamke sasa, na hii pia hata timu zingine nimeona Singida Big Stars watashiriki michuano ya kimataifa, Azam FC na uwekezaji mkubwa huo. Tungependa muende hatua ya mbali zaidi, sio robo, sio makundi tu mnatupwa au hatua ya awali. Timu zetu ziamke, hela ziko huku, michuano ya CAF. Jamani, mniachie muda unaenda. Dege hili la Mama Samia tumpongeze pia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Samia, una maua yako, umewapa Yanga ndege, lakini kama haitoshi umekuwa chachu katika michuano hii kwa kutoa, alianza na milioni 5 zile goli la mama, akapanda 10, mwisho akamalizia na 20. Una maua yako. Haya mambo hayakuweza kufanyika huko nyuma. Tumekuwa na marais chungu mzima, lakini hawakuwa wanafanya haya. Michezo kama iliachwa hivi, timu zetu ziliachwa zinasafiri kinyonge, wakati ndio wanajichanga tu, watu wanatoa hela zao za mifukoni ndio wanasafiri. Leo hii pipa hilo hapo linawasubiri Young African. Mama Samia, una maua yako special. Naomba jamani, salamu Na maua ambayo mimi nayatoa kumpa Mheshimiwa Rais yafike kwa Mheshimiwa Rais. Jamani, Mheshimiwa Rais Samia kafanya makubwa. Tusiposema sasa hivi tutakuwa wanafiki. Nyie mmeona hapa karibuni hapa umetolewa hapa linakwenda. Mmeona hapa karibuni kulikuwa na rais alikuwa anatoa mahela kwa timu? Hamna. Kwa hiyo jamani, tumpe maua yake, na hii ni chachu. Najua mwakani anakuja kivingine, msimu ujao timu sasa zitakuja kimoto, kwa sababu wanajua kuna goli la mama, na nimeambiwa ile goli la mama aliishi leo, sio la leo, ni mwendelezo. Kwa hiyo timu sasa zishindwe wenyewe. Mama Samia zai.